Milk coolers kufikia mwezi wa pili, mwezi wa tatu zitakuwa hapa. Tutakubaliana na MCAs tuweke every ward kuwe na milk cooler, ndio tuweze kusukuma hiyo kazi iweze kwenda mbele. Tutafute vitega uchumi mahali ambapo wananchi watapata uchumi ama watapata mapato, ndio tuweze kuinua uchumi wa taifa letu la Kenya. Haya ndio maneno ambayo ni ya muhimu kwa taifa letu la Kenya, na nawauliza viongozi wote tukubaliane vile tutasonga mbele kama taifa. Mumesema kwa mfano hapa Bomet mambo ya stima, na mi naona mnapigia kelele waziri wangu Davis, mnasema hajawapanga na stima. Wacha niwaambie story, si ndio? Sasa hiyo maneno ya stima hapa Bomet, watu 50% ya Bomet, 81,150 people tumewawekea stima. Sasa ile imebaki hiyo 50% ingine, mimi naelewa na nitapanga, na huyu Davis amesikia vile mmesema. Mawakase angen ale korwochi ole katenyikisi Cherop ko omuite kidogo ike ogere Davis ni nga ogere kuyo meche koleni ng'atip chichi omuite kidogo, omuite kidogo, sawa sawa. Mambo yale mengine mimi nataka niwahakikishie Wakenya, vile nilisema jana, maneno ya mafuta katika taifa letu la Kenya, ni vizuri nieleze watu wa Kenya, tuache siasa duni na porojo ndogo ndogo. Wale watu wanajaribu kutueleza ati they are telling us we must prove that this transaction between Kenya and the international oil companies is above board. I want to tell them without fear of any contradiction, na niwaangalie kwa macho, wacheni uongo, wacheni rumors, wacheni speculation, semeni ukweli. Hapa Kenya, wakati mimi nimechaguliwa kama rais, watu walikuwa wanapiga mlolongo kwa petrol station, hakukuwa hata na mafuta. Ni kweli ama si kweli? Si watu walikuwa wanahangaika kupiga foleni, unaenda petrol station hii hakuna mafuta, unaenda hiyo ingine hakuna mafuta. Kampuni zote, karibu kampuni 100 za mafuta za Kenya zilikuwa zimefungwa kwa sababu hawakuwa na uwezo ya kutafuta madola. Hiyo transaction tumefanya imesort out mambo matatu. Ya kwanza, imesort out matatizo ya supply. Sasa hakuna petrol station yenye haina mafuta, number one. Number two, imesort out problem ya madola. Walikuwa wanahangaika kampuni kutafuta dola kutoka benki hii ati benki hii ati benki ile, kwa sababu hakukuwa na mpango ya sawasawa. Serikali ya Kenya tumefanya MOU ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupata kununua mafuta, kampuni zetu ziweze kununua kwa pesa ya Kenya badala ya kutafuta madola. Today, all oil companies, oil marketing companies in Kenya, they buy fuel, they buy petroleum products in Kenya shillings. Something that never happened and they was never imagined. Na jambo la tatu ni kwamba ile transaction tumefanya na Saudia na UAE, leo watu ya Uganda, watu ya Tanzania, watu wa Rwanda ndio wanaenda kutafuta ile sisi tayari tuko naye, because our transaction was the best. Every country today is looking for the transaction similar to the one that we have. So we are above board, and I want to say, kama unataka kujua, I want to challenge Our competitors. I want to challenge the opposition. Watuambie, badala ya kutuambia we must prove that it is a scam, let them prove to us that it is a scam. Sijui kama tunaelewana. Let them prove to us. Waende kwa oil marketing companies ya Kenya. Oil marketers wenyewe wamemwambia mtu ya kitendawili akome kusema uongo. Oil marketers, the players, the stakeholders in the petroleum product industry themselves have confirmed that what we have done is the best for Kenya, is the best for every citizen, and is the best for all the stakeholders. Mimi naendesha serikali yenye iko na uwazi. Hizo contract zote they are available, ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contract. Contract iko public. There is no secret.